Jitahidi jua lisikuchwe kabla ya kuachilia uchungu moyoni. Kwa maana nyingine, samehe kwa afya ya moyo wako. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tuongozwe na neno la Mungu linalotoka katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Mpendwa, Roho Mtakatifu anataka sema nasi juu ya kuwa na uchungu mioyoni mwetu na madhara yake. Hivi unapokaa na hasira na uchungu unapata nini? Mtu kakuumiza, unavimba siku nzima, pengine hata wiki hadi mwezi, eti kisa mtu kakukwaza. Leo tujiulize, huwa tunapata faida gani kwa kukaa na uchungu huko mioyoni? Pengine sio rahisi kuepuka uchungu huo, lakini leo Roho Mtakatifu anatufundisha jua lisichwe wakati uchungu ungali tunao mioyoni mwetu. Kumbe kuna madhara ya kukaa na uchungu ndani ya mioyo yetu. Hebu tuangalie kidogo madhara ya kukaa na huo uchungu. Kwanza, Ibilisi hupata nafasi ya kutupepeta kama ngano katika maisha yetu. Hili linajionyesha wazi katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 27. Sasa kwa nini Ibilisi tumpe nafasi ya kutupepeta wakati Roho Mtakatifu katuonya mapema juu ya kukaa na uchungu mioyoni mwetu? Lakini uchungu hutupelekea au hutupeleka katika shimo la uharibifu. Na hii inadhihirika katika kitabu cha Isaya sura ya 38 mstari ule wa 17. Kwa nini tuzame katika shimo wakati neno la Mungu limeshatuonya mapema? Lakini pia uchungu hutupunguzia kasi katika eneo la maisha yetu. Hutufanya twende polepole katika maisha yetu ya kiroho na hata ya kimwili, hivyo tunajikuta tunachelewa. Hilo linadhihirika katika kitabu cha Isaya sura ya 38 mstari wa 15. Uchungu hutufanya tusitende haki ya Mungu, maana hasira ya kibinadamu au uchungu wa kibinadamu hautendi haki ya Mungu. Nalo linadhihirika katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 19 mpaka wa 20. Ndugu yangu, katika siku hii ya leo, katika tafakari hii, achilia uchungu, achilia na samehe kwa ajili ya afya ya moyo wako. Ebu unapopata uchungu, tembea na Zaburi ya 51, ifanye sehemu ya wimbo wako kwa kumaanisha uuponye moto wako. Ona unavyozeeka kwa kubeba watu moyoni. Ona unavyokosa amani kwa kubeba watu moyoni. Ona moyo unavyostuka unapomwona yule mtesi wako. Ya nini kuwa mtumwa wa nafsi yako? Embu toa uchungu huo. Ona umepata ugonjwa wa moyo, vidonda vya tumbo, sababu unashindwa kusamehe na kutoa uchungu. Muombe Mungu, muombe Roho Mtakatifu sana sana akuongoze. Basi leo kabla jua halijazama, toa uchungu huo, samehe. Nikutakie siku njema, Ukiendelea kulitafakari neno hili na kuliweka katika matendo ili likakuletee matokeo yatakayokuwa na manufaa kwako. Ubarikiwe sana.